Ningependa kuongea juu ya breaking the limits. Breaking the limits. Na ninaongea juu ya breaking the limits kwa sababu ninajua ya kwamba there are people who desire to build their capacity, but the problem is not a physical problem. It is a spiritual problem. There are limitations in their lives. If there is an area we must continue pressing hard, it is in the area of breaking these limitations. Remember, the word of the Lord that he gave us in the beginning of this year is that this is the year, or this is the decade that we are going to break the limits. It is very foundational for us to be able to do the necessary spiritual transactions that are going to allow us to be able to move to greater heights. And these transactions, I believe you are going to make them through prayer, through fasting, through dedication. We need to build our capacity as one of the requirements of this season. Building our capacity in prayer, capacity in leading, capacity in giving, capacity in holiness, capacity in every area of our lives. But remember, there are people who are very much willing to build their capacity, but it is more of a spiritual problem. There are strongholds ambazo zinasema huyu hawezi kupita hapa, hawa tuliwawekea mipaka, huyu hataweza kuinuka. So hata kama unataka kubuild your capacity, unakuta ya kwamba shida sio kutaka tu kubuild capacity, shida ni ya kwamba you must break the wicked forces that limit people and fight hard. And this fighting hard will not just be physical, it is spiritual. For we don't wrestle against flesh and blood. If you read the Bible in the book of 2 Timothy chapter 1 from verse 4. 2 Timothy chapter 1 from verse 4. I know we touched one of these verses, but we are going to take more verses from that portion of scripture. The Bible says, recalling your tears, I long to see you, so that I may be filled with joy. I have been reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois and in your mother Eunice, and I am persuaded now lives in you also. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God, which is in you, through the laying on of my hands. For God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power, of love, and of self-discipline. Siku ya leo ningependa niguzie mambo kama, maybe because of our time, let me touch on about three things that limit people and that you need to deal with them in your life. Number one, there is what we call seeds of limitation or inner giants. Yaani ni mambo yako ndani yako, yako ndani ya maisha yako ambayo yanasema hauwezi kupita kiwango hiki. Na sasa Paul anamwambia Timotheo, because Paul was mentoring Timothy, and Paul knew that Timothy has a seed of greatness and he has also the gift of God that was in him. Na sasa Paul anajaribu kuaddress mambo yale yanaweza kuzuilia Timotheo akaweza kuinuka katika maisha yake. Na ni vizuri kujielewa na kuelewa ni mambo gani hata wakati unataka kuinuka. Because you see, in verse 6, Paul anamwambia Timothy that you fan your gift into flame, or you stir up the gift of God that is in you. Na nikasema to stir up ni kama ile chai umewekewa na imewekwa sukari, Lakini haitaonja sukari mpaka uweze kuikoroga. So kuna watu wako na uzuri ndani yao, kuna watu wako na potential ndani yao, lakini ile potential ni dormant, hawajaweza kumanifest. Kuna watu hata akitembea anajua ya kwamba mimi kuna potential ambayo nimebeba na sijaweza kuiwachilia. So deep in you there is groaning with a desire to manifest the potential that you carry. So na ndio nikasema ya kwamba good intentions are not enough, because wakati mwingine unatamani hata wewe utumiwe na Mungu, uwe baraka kwa jamii, uwe baraka kwa watu wengi, na hakika ndani yako unasikia there is a deposit that God has deposited in you. There is a gift of God in you. There is a talent in you. There is that supernatural potential ambayo Mungu ameweka ndani yako. But every time you try to move forward, kila wakati unasema sasa natamani niweze kuonyesha ulimwengu kile nimebeba. I said when the Bible says you work, work in the Bible does not mean to do. Work in the Bible means you become, you manifest. Work in the Bible means you show the world what you carry. You show the world what God deposited in you. Because also it is an insult to God if he created you empty. Hakuna kampuni ambayo ina pack bidhaa zake ndani inakosa kuweka kitu, inapaka zile. Ukikuta kama ni mkebe ndani lebo ni mzuri, nje lebo ni mzuri, lakini ndani wameweka tu mchanga ama kitu ambacho sio, utasikia vibaya. It is a police case or you are supposed to take a legal action against such company. Now the Bible says the treasure is in jars of clay. Ya kwamba hata kama nimeumbwa na udongo, there is a treasure. And the Bible says in 1 Corinthians chapter 7 and verse 7 that every man has his own gift from God. There is no man who was created empty. Each one of us, there is a good deposit that God deposited in our lives. And we are supposed to manifest that good deposit that God deposited in our lives. Lakini kuna watu wanataka, they want to fan, they want to stir up the gift of God. But there are limitations, and these are the limitations that we must deal with them. And we deal with them in the realms of the spirit. There are spiritual transactions that are supposed to be done in the realms of the spirit. And that is why I don't take prayer for granted. Because I know when I pray, there are spiritual transactions. Kuna mambo yanabadilishwa. Kuna biashara ambayo inafanyika ulimwengu wa kiroho ya kuondoa mambo ya bure katika maisha yangu, ya kuondoa mipaka katika maisha yangu, ya kuondoa vizuizi katika maisha yangu. Sasa Paul anamwambia Timothy in verse 4. Can you give us the same portion of scripture from verse 4 in the New Living Translation? Angalia uzito wa maneno ya Paul anapomzungumzia Timothy. That is 2 Timothy chapter 1 from verse 4. Anakumbuka machozi ya Timotheo kama wengine wetu vile huwa tunamlilia Mungu. I long to see you, for I remember your tears as we parted, and I'll be filled with joy when we are together again. I remember your genuine faith. Ni vizuri kuandika kuona jina genuine. Kwa hivyo kuna watu hawana genuine faith, na ni vizuri kupima kama imani yako ni genuine. Siku hizi kuna vitu mingi fake katika market, na kwa hivyo hata katika market ya ulimwengu wa kidini kuna imani ambazo sio genuine.
For you share the faith that first filled your grandmother, Lois, and your mother, Eunice. And I know the same faith continues strong with you. Hapo pia angalia uone ya kwamba imani ya Timotheo, Paul anaitrace ya kwamba ilianza na nyanya yake, baadaye mama yake, na sasa iko ndani yake. Verse 6. This is why I remind you to fan into flame the spiritual gift God gave you when I laid my hands on you. This is why. Unaona hiyo this is why, other version says for this reason. Which reason? Kwa sababu ndani yako kunaonekana hakuna seeds of limitation. Let's go to verse 7. For God has not given us a spirit of fear and timidity, but of power, love, and self-discipline. So hapo Paulo anamwambia Timotheo, mimi naangalia from your family background, sioni kama kuna mambo ya kukuaffect. Lakini wewe Timotheo, angalia sana katika maisha yako binafsi, ndani yako kunaweza kuwa na uoga. Na hakika ukiangalia Paul akizungumzia Timothy, alikuwa ana address Timothy kwa mambo ya kukosa kujiamini na kuogopa. Kwa hivyo ninapoongea kwamba when we are dealing with limitations in our lives, the number one thing that we need to deal with is not the things that are out there. We need to check if there is any seed of limitation within us. Before we fight the giants out there, we need to search and see if there is any giant within us or if there is any giant in our bloodline. And we identify these are the giants. Ziliangusha baba, ziliangusha babu, ziliangusha baba ya babu. Na kwa hivyo hizo giants zinapita na damu. Zingine giants zinaweza kuwa ni wewe as an individual. Umekosa kuamini Mungu amekuita. Na kwa hivyo unakaa katika hali ya kujidharau. Kujidharau inaweza kuwa a seed of limitation. Wakati Musa alikuwa anaitwa na Mungu aende akakomboe taifa la Israeli kutoka Misri, Mungu karibu anakasirika na Musa because Musa hakuwa anaamini ya kwamba ako na uwezo ama Mungu anaweza kumtumia akaleta ukombozi kwa wana wa Israeli. Anasema mara sijui kuongea, mara sijui nikienda mbele ya Farao nitasema nini? Ha? Mambo mengi. Wakiniuliza nani amenituma, nitasema nani amenituma. Na Mungu akakasirika akamuuliza Musa, kwani nani hupatiana uwezo wa kuongea? Mimi ndiye hufanya mtu anaishi ama anakufa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Musa angekuwa limited na that inner giant ya kujidharau, ya kujidunisha. Angalia hata Saul wakati anaambiwa ya kwamba tamanio lote la Israeli liko juu yako, wewe ndiye utakuwa mfalme wa kwanza. Saul anauliza, mbona kuniambia mambo makubwa? Kwa sababu ndani yangu na ndani ya jamii nimetoka hakuna ukuu. Kwa hivyo Saul hakuwa anaamini ya kwamba anaweza kuwa mfalme wa Israeli, mpaka Roho wa Mungu akashuka juu yake, mpaka akaanza kutabiri. I believe when the Spirit of God came upon Saul, mpaka akawa kama prophet, akalewa na nguvu za Mungu mpaka anatoa nguo. Mimi naamini ya kwamba Saul alikuwa anapitishiwa deliverance ya inner giants ambazo zilikuwa ndani yake na zilikuwa ndani ya bloodline, na ili akaweze kuamini ya kwamba mimi naweza kufanyika na kufanya kila kitu ambacho Mungu amenitia. Hey, can somebody declare every inner giant in my life be uprooted with the root in the mighty name of Jesus. Every inner giant, every seed of limitation in my family line, in my bloodline, in the mighty name of Jesus. This Reason we are breaking the limits. Kule hawakuweza kuingia wazazi wetu, baba zetu, sisi tutaingia, sisi tutafika, kwa sababu tunaye moja anaitwa Bwana hodari katika vita. Na Biblia inasema kitabu cha Zaburi 24 mlango wa 7, enyi malango inueni vichwa vyenu, enyi malango ya milele, ili Bwana hodari akaweze kupita. Bwana hodari katika vita. Enyi malango ya milele katika jamii yangu, mulizuilia wengine, muliwekea wengine mipaka, lakini in this decade ninakataa na ninasema kule wengine hawakufika, mimi nitafika katika jina la Yesu Kristo. Hey, every inner giant in my life of unbelief, kule sijawahi kuamini. Ona mtu kama Paul, hata akiandika barua zake anasema Paul, an apostle of our Lord Jesus Christ by the will of God. Yani Paul was confident ya kwamba yeye siye mtume kwa kubahatisha. Anasema mimi ni mtume wa Yesu Kristo na haya ndiyo mapenzi ya Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Si uamini ni Bwana amekuchagua, si uamini ni Bwana amekuita. Mbona umeamini mambo ya kwenu sana? Mbona umeamini hali yako ya kimaisha sana? Si uamini neno la Bwana. And when you believe the report of the Lord in the mighty name of Jesus, your life is going to be different. I break every limit in my life by the anointing of the Holy Spirit. Every yoke of the enemy, every wicked yoke of limitation must be broken in my life, in my family, in my ministry, in the mighty name of Jesus. I am moving forward, not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. Someone receive the touch of God and decree and declare, I am breaking every limitation. For the Lord is crowning my ear with goodness and even the hard pathways. Kule kumekuwa na ungumu. Hey, I shall receive a bountiful harvest in the name of Jesus. I release an anointing to break every limit, to overthrow the inner giants. Can somebody declare, I overthrow every inner giant in the name of Jesus? Before you go to fight Goliath, in the mighty name of Jesus, fight the Goliath in your life, in your bloodline, in the mighty name of Jesus. Hata kama kwenu kumekuwa na watu wanafiki, watu wa kidini, watu wasiojua Mungu, hata kama kuliinuliwa madhabahu ya ukahaba, madhabahu ya pombe, katika jina la Yesu, hata kama kwenu kuliinuliwa madhabahu ya uchawi yakaleta umasikini, tangaza, mimi ninavunja mipaka, kwa sababu kunaye moja aliyefanyika masikini kwa ajili yangu, kunaye moja aliyefanyika laana kwa ajili yangu. Believe the report of the Lord. This is the word of the Lord for this decade in the mighty name of Jesus. Neno la Bwana linavunja mierezi, hata mierezi ya Lebanoni, hata kama kuna mierezi, hata kama kuna mambo mazito, wapendwa, Mungu bado anatenda miujiza. Jehova bado anafungua milango. Mungu wa milimani ndiye Mungu wa mabondeni. Hey, ndonaga nduma, ndonaga kĩrĩma agĩũka kũhingia irĩkanĩro iria arĩkanĩire na atheru ake. He is a mighty God. He is a mighty deliverer. Haoni giza, haoni mlima anapokuja kutimiza ahadi aliahidia watu wake. Mtu ainue mkono na aseme, I shall believe the report of the Lord that this year, this decade, I am breaking every limit in the mighty name of Jesus. Every inner giant, hey, come out of my life. Declare Matthew 15 and verse 13. The Bible says in the book of Matthew 15 and verse 13, every plant that was not planted by my Father shall be uprooted with the roots. Kila pando ambalo sio Baba amelipanda katika maisha yangu ling'olewe. Mapando ya umasikini.
Yarabakatama pesha kabaganda, mapando yote, mapando ya uoga, mapando ya kujidunisha, mapando ya kujidharau, hey, mapando ya kusema kwetu hakuna mtu ambaye ameshawahi kwenda ng'ambo, ameshawahi kununua gari, ameshawahi kujenga nyumba ya mawe. Wewe unaweza kuwa wa kwanza. Hey, kwa sababu wewe ni wa kabila la Simba wa Yuda, uko na DNA ya damu ya Yesu ndani yako. Ukipimwa kiroho, DNA ya damu ya Yesu iko ndani yako, na yeye ni moja ambaye hashindwi. Hey, hajawahi kupoteza vita. Akifungua mlango hakuna awezaye kuufunga. Simuamini wapendwa, na mseme ndio Bwana. Mwaka huu naendelea kuamini na nitamaliza mwaka na ushindi. Hey, I feel the anointing. I feel the power of God. May somebody receive the touch of God in this service. Kama kuna mavitu yamekaa ndani yako yanakuzuilia, masauti zinazokuambia wewe hautaendelea, wewe hautapita hapa, wewe kipawa chako hakitawahi kuinuka. I silence those voices in the name of Jesus. Shakabaganda baboshe rekabaganda baburia riatai. Call upon the name of the Lord and declare my family, declare my life. We are breaking every limitation. Hakuna kitu kibaya kama kuishi mahali pamoja miaka yote. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mumezunguka huu mlima kwa muda mrefu, ambia watu sasa waanze kusonga mbele. Nimekuja kutangaza watu waanze kusonga mbele. Wamezunguka mlima moja. Hey, shaka baganda, reka baganda ba, reka baganda bashata, reka baganda bashata, reka maganda. Pokea miguu ya kurungu uweze kupanda mahali pako palipoinuka. Receive the feet of a deer. Hey, David said, it is the Lord who giveth me the feet of a deer that I may be able to climb to my high place. Decree and declare, I am going to my high place. There are divine boundaries set for my life, set for my family, set for my ministry. I silence every other voice. I silence every other altar in the mighty name of Jesus. Shakabaganda. Tunatangaza kila mbegu za kushindwa, mbegu za uoga, mbegu za uovu ambazo zinazuilia nisonge mbele. Ruben akaambiwa, Ruben, wewe ni mzaliwa wa kwanza, ishara za nguvu zangu. Ruben, wewe ni mkuu, lakini sasa utatawanyika kama maji, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako. Ruben alimalizwa na mbegu ambazo zilikuwa ndani yake za uovu. Kuna watu humalizwa na mbegu za uovu, lakini tunazikataa. I feel the power of God. Someone is receiving their freedom. They are breaking the limits in the name of Jesus. Receive the touch of God. Your life, your family, your business, your career, your ministry, the gift of God in you. Every dormant potential in my life, sitabeba uponyaji kwa ndoto. Hey, sitabeba utajiri kwa ndoto. Ninatangaza kile kimelala ndani yangu, lazima nionyeshe ulimwengu kile Baba alinipatia. Lazima nionyeshe ulimwengu, nimletee Bwana utukufu. Hey, niletee Bwana utukufu, niletee Bwana utukufu. Ulimwengu unapoona kile ambacho Baba aliweka ndani yangu. Shakabaganda. Can somebody speak in tongues? Rima kanta raburia. Tunarimasaika mipaka yote ambayo imewekwa, ambayo imetuzuilia. I'm not going to hand over to the next generation these limitations. I am dealing with them ruthlessly in the name of Jesus. Sitawachia kizazi kinachonifuata kipate hii mipaka. Hapana, hii mipaka lazima iondoke, lazima iondoke, lazima iondoke. Mipaka ya uoga, Mipaka ya kujidharau, mipaka ya uovu lazima iondoke. Kila mbegu ya kushindwa ndani yangu, hey, every seed of limitation, seeds of unbelief, seeds of unbelief. Timothy alikuwa na genuine faith. Kama imani yako sio genuine, mwambie Bwana, nipatie imani genuine. Imani genuine. Lazima tuwe na imani genuine. Mungu wako sio Jehova Wanyonyi. Hapana. Mungu wako sio jiwe limewekwa mahali. Mungu wako ni Mungu aishie milele. Na kama imani yako sio genuine, mwambie Bwana, nipatie imani genuine. In the mighty name of Jesus. Imani ambayo naweza kumwamini Mungu na nione ikifanya kazi, nione uponyaji, nione ukombozi, nione ushindi, kwa sababu ni imani ambayo ni kamili, nimeiweka ndani ya Bwana. Kela baganda baboshe, reka baganda baboshe, reka baganda baboshe, reka baganda baboshe. Inner giants must be uprooted in this season. Every inner giant of the lust of the flesh must be uprooted. Kila kitu ambacho kinakaa ndani yako kikuvute chini, ha? Kizuilie umanifest your potential. Mwambie Bwana, it is now or never. It is now or never. Unajua wanariadha wakikaribia kumaliza mbio, wanagather energy yote ambayo ilikuwa imebaki, wanatimua mbio ya kumaliza. Hakuna kitu kibaya kama stagnation katika maisha, hauendelei. Our God is a God of fruitfulness. He is a God of progress from glory to glory. Yesu akaambia wanafunzi that it is my Father's desire that you bear much fruit. Not even bearing fruit, but bearing much fruit. For with this the Father is pleased. Mungu wetu anapendezwa wakati tunazaa matunda mengi. Barrenness is not our portion. I connect with my Father. He is a God of fruitfulness. And I declare I am going to be fruitful in my life. Every spirit of barrenness in the work of my hands, barrenness in my gift, in the mighty name of Jesus, come out in Jesus' name. Lose my destiny. I'll continue making progress from one glory to the other in the mighty name of Jesus. Hey, I connect you with the grace of fruitfulness in the mighty name of Jesus. Somebody declare, I'll be fruitful because barrenness is not my portion. The Bible says you'll serve me. Yeah. And there will be no miscarriage. And there will be no barrenness among you. When we serve the Lord, He takes away barrenness and miscarriage in the mighty name of Jesus. The miscarriages you have seen are enough. The barrenness you have seen, it is enough. Miscarriages in marriage, miscarriages in business, miscarriage in career. Nothing come to fruition. Hakuna kitu kinaendelea, kinakomaa, kinazaa matunda. Lazima tukatae na tumwambie the enemy, enough is enough. This is not our portion. In the mighty name of Jesus. I have come to remind you the word God gave to us the beginning of this year, that this year we are going to break the limits. There are things we must deal with them so that they can allow us to move forward. And I am persistent in this area that we must deal with the forces of limitation. We must identify, why are we limited? Why are we not making progress as we are supposed to be? Why do we carry or we feel there is a lot of in us, but very little manifesting in the outside? Ndani kuna utajiri, kuna potential, kuna kipawa, lakini nje ukiangalia, nothing to show. Lazima tumwambie Bwana mambo yale yote yanayotufungia, tunakaa ni kama tuko in a cage. We must break every demonic cage of the enemy and be able to make our progress. So number two. So number one, we have said we deal with the seeds of limitation that are in us. Lazima uangalie ni nini iko ndani yako ambayo huzuilia usonge mbele. Paul alimwambia Timothy, kwa bloodline naona hakuna shida, kwa sababu from your grandmother alikuwa na genuine faith, na ninaona you have inherited. That is a good inheritance. Okay, some of us, we must deal with every evil inheritance. Sometimes tunataka kupokea mashamba ambayo baba ama babu zetu walituachia, lakini tunasahau we don't only inherit physical things, we also inherit spiritual things. So Paul anamwambia Timotheo, you have received a good spiritual inheritance. But some of us, when we do a research in our family, there is nothing good spiritually to inherit. And that is why even the small things, physical things, tuko nazo. Kashamba ile tumewachiwa, unakuta inafanya tuuane. Mnapigana. Kwa sababu urithi wa kiroho ni mbaya. Unafanya hata ile kidogo mko naye physical, inafanya malizane. You must deal with the spirit, Liam. Now most of us, we are first generation believers. Hatuwezi kusema ati akina nyanya zetu walikuwa na imani, wanaongea na lugha. I know a few of us out there, we are blessed. Our grandparents, maybe they were founders of some churches. And you see, not every church had that good foundation and strong foundation to be able to raise a spiritual inheritance or to be able to deal with some of these things that are very, very spiritual. So Paul is telling Timothy, there is a good spiritual inheritance. And as I said and have written in my book, Spiritual Capital, every good spiritual inheritance becomes your spiritual capital. It helps you to begin life at a higher level. That is why Paul is telling Timothy, for this reason, I remind you to fan your gift into flame. For which reason? Because there is a good spiritual inheritance or spiritual capital. Unajua wengine tukitaka kuanza biashara, tunaanza chini. Unatafuta shilingi zako 5,000 ama 50 uanze. Lakini kuna watoto wengine wanarithi. So by the time wanaanza biashara, kuna gari, kuna nyumba na sio ya kukomboa, kwa sababu already kuna kitu anapokea. Na hivyo ndivyo Timotheo anaambiwa na Paul, wewe hauanzii chini, already kuna urithi wa kiroho. Sasa by the time unapokea huo urithi, ndio nilipatiana mifano miwili ya watu wawili walienda kuhubiri conference kule Ulaya. Mmoja ametoka Afrika, mwingine Ulaya. Yule ametoka Afrika hata amefunga, akienda kwa kongamano anaendelea kufunga, akisimama haoni sana Mungu akitembea. Yule wamekutana naye kule mzungu anakula mara 4 na bado Mungu anatembea. Siku ya tatu mhubiri akamwambia, Bwana, you are not fair. Kumbuka nilikuwa nimefunga, saa hizi bado naendelea kujikaza na kufunga. Huyu jamaa anakula mara 4 na akisimama miujiza inafanyika. Mungu akamwambia, wewe hata kusimama kwa madhabahu yangu ni neema, kwa sababu baba yako hata sasa ameweka vinyago. Lakini huyu ni kizazi cha 5 cha wahubiri. Kwa hivyo yeye hata asipoomba bado nitafanya mambo. Kwa sababu gani? Ako na spiritual capital. Ako na good spiritual inheritance. Na hiyo husaidia mtu. Lakini hauwezi kusema sasa because mi baba yangu hakuniachia shamba, hakuniachia gari, nitakufa maskini. No. You work hard. Hata kama utaanza na baiskeli. Na kwa hivyo hata kama sisi hatukupata wengine waliosimama katika imani, wakaomba, wakafunga, wakatoa dhabihu kwa madhabahu ya Mungu, kama hatukupata watu kama hao, tutaanzia mahali tutaanzia, tutaweka bidii, tutajitoa kwa Bwana, na ili kizazi kitakachotufuata kitaanzia mahali pazuri zaidi. Praise the name of the living God. That is why Jacob analala tu.
Mahali analala anatembelewa na malaika na Mungu anamzungumzia. Kwa sababu gani? Misingi ya Ibrahimu babu yake inamsaidia. Hata kama yeye hayuko sawa sana, anakuta ya kwamba kuna urithi ambao ulikuwa umewekwa wa kiroho. Na kwa hivyo ninge encourage wazazi, tunapoweka bidii ya kuachia watoto wetu urithi wa mali, tafadhali tuweke bidii ya kuwekea watoto wetu hata urithi wa kiroho. I love to see some parents ambaye huoffer sacrifices, wanaandika kila bahasha mtoto na jina, na wanasema hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Unapofanya hivyo, kuna urithi unawekea watoto wako. Biblia inasema ya kwamba weka hazina zako mahali nondo na kutu na wezi hawawezi kuiba. Unaweza achia mtoto wako gari, shamba na kila kitu, lakini kiroho hana any backing. Na spiritual backing in this life is greater. When somebody is having spiritual backing, they will go anywhere, they will find favor. They go anywhere, doors open before them. They start something, it flourishes because there is enough spiritual backing. Lakini unaweza kuachia watoto mali nyingi, itafanya waingie kwa usherati, kwa ulevi, kwa madawa ya kulevya, na maisha yao yawe bure, kwa sababu hawana msaada wa kiroho ambao unaweza kuwasaidia. So Paul anamwambia Timotheo, for this reason, because of where you are coming from, there is already a deposit in your account, a deposit of genuine faith. And I believe because there was already genuine faith, the grandparents and later the parents, they had offered sacrifices to God. So it was not just about the genuine faith, because faith without action is dead. So if the grandparents have genuine faith, there are things they did. They prayed, they fasted, they gave, they made declarations, making spiritual highways. So Paulo anamwambia Timotheo, kule unatoka hakuna shida, lakini wewe mwenyewe uko na shida, kwa sababu Mungu hajatupatia roho ya uoga. So Timothy was timid. Na kwa hivyo kuna watu wengine hata kama kule umetoka hakuna shida, angalia maisha yako. Kuna mambo haulithi tu. Unaweza kuwa ni wewe umejiwekelea tamaa za mwili, ni wewe umejiwekelea mambo katika maisha yako. Kubali Mungu akushughulikie, akusaidie. Watu wengi ambao tunaweza fikiria ati ni shetani aliwaangusha. Shetani hata anasema mnaniwekeleanga mambo mengi, because shetani anajua huyu mtu ni mbegu zile zilikuwa ndani yake zilimanifest. Some of these seeds, they are time bombs. They can lie low waiting for an opportune time. Wakati utaingia kwa ndoa, unakuta huwezi kukaa na mume mmoja ama mke mmoja. Unakuta umeanza kuingia kwa mambo because kuna mbegu ambazo zilikuwa zinakaa ndani yako. So seeds of limitation ambazo zinakuzuilia umanifest your potential must be dealt with. Number two, so that we finish, we have to silence the voices that speak against our advancement. We must silence the voices that speak against our advancement. The Bible says the power of life and death is in the tongue. Watu wengi hata tunapofanya spiritual warfare, tunapigana na maroho ya witchcraft na nini. Unajua mtu anapoenda kwa mchawi, mchawi hakuji kwako na panga na rungu. Mchawi kile anafanya katika madhabahu yake ni kuachilia tu maneno. And that is what happens in evil altars. Hivyo ndivyo Barak alimwambia Balaam, chukua hizi pesa. Alituma wakuu wake wamhonge Balaam.
Ainue madhabahu, aachilie sauti ambazo zitanena kinyume na kuendelea kwa wana wa Israeli. You can read this in the book of Numbers chapter 22 because of time. But if you study, you'll see ya kwamba Barak alikuwa ameona vile wana wa Israeli wanakuja, hakuna kizuizi wanaona, kila kitu wanapita nacho. Barak akasema hawatapita na mimi, lazima niinue sauti ambazo zitanena kinyume na kuendelea kwao. So kuna watu, there are voices that have been released to speak against our advancement. Some of these voices may come from wicked priesthood. Some of these voices may come from jealous people. Some of these voices may come from false brethren who can even fast and pray and hold their hands. But there are voices that are speaking against your advancement. They are there in the realms of the spirit. Jesus said, the words I speak to you, they are life and they are spirit. Maneno yako na uhai na yako na nguvu za kiroho ya kusema wewe hautaendelea. Kwa hivyo Barak alikuwa anataka Balaam aachilie maneno itakayowapinga wana wa Israeli, iseme hawa ni bure, hawa hawatapita hapo, hawa watatawanyika. Those voices, the Bible says in Isaiah 54 verse 17, and you shall refute every tongue that rises against you in judgment. Lazima ujue kudeal na maneno ambayo yanainuka kinyume na maisha yako. Kuna warfare kubwa sana ambayo huendelea kupitia nguvu za masauti na maneno. Ha? Biblia inasema ya kwamba damu ya Abel inaitisha kulipishiwa kisasi, lakini damu ya Yesu inaongea mambo mazuri. That means kuna sauti zinaweza kutokana hata na damu, innocent blood. Ingine ilimwagwa in our family line, ingine ilimwagwa na our tribes, but no one has ever silenced hizo sauti za revenge, kwa sababu waliua watakufa, kwa sababu walipika pombe wakainua madhabahu ya pombe wakaharibu watoto wa wengi, na wao watoto wao wataharibika, kwa sababu walituharibia msichana na hawakumuoa, wasichana wao hawataolewa. Sasa unakuta hata kama umeokoka unampenda Mungu, bado kuna sauti ambazo zinanena kinyume. Yeah? Na hizi sauti zinakuwa ni kama maandishi ambayo yameandikwa. Psalms 45 verse 1 inasema ya kwamba ulimi uko na uwezo wa kuandika. In fact, ukisoma hiyo scripture, let me read it. My heart is stirred by a noble theme as I recite my verses for the king. My tongue is a pen of a skillful writer. My tongue is a pen of a skillful writer. Can you give us NLT? Beautiful words stir my heart. I recite a lovely poem about the king. For my tongue is like the pen of a skillful poet. Bwana asifiwe sana. When I relate to that scripture, wengi wenu siku hizi mko na simu. Kama mimi simu yangu ya iPhone, nikitaka kupigia mtu simu, ninafinya tu naiambia pigia mtu fulani. Nikitaka kuandika message naweza kufinya, mimi naongea na inaandika. So nikiongea tu kile ninaongea ndio inaandika. This shows ya kwamba in the realms of the spirit, maneno yanaponenwa yanaandikika in a way na yanabaki. That is why the Bible says in Colossians chapter 2 and verse 14 ya kwamba wakati Yesu alisulubishwa alikuwa achukue yale maneno yalikuwa yameandikika. The Bible says, having cancelled the written code with its regulation that was against us and that stood opposed to us, he took it away, nailing it to the cross.
Another portion of scripture ya vile maneno yanaweza kuandikika, it is in the book of Jeremiah 22 verse 29 and 30. Jeremiah 22, 29 and verse 30. Ya kwamba maneno yanaweza kuandikika. Inasema, O land, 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 hear the word of the Lord. This is what the Lord says. Record this man as childless. A man who will not prosper in his lifetime. Hii ni ardhi inanenewa, inaambiwa, O land, O land. Yeah? This is how witchcraft is done. This is what the Lord says. Record this man as if childless. As if childless ni kumaanisha ako na watoto lakini iandikike ni kana kwamba hana. Unajua kuna wazazi walizaa lakini watoto hawawezi kuwasaidia, walisomesha, walifanya kila kitu, lakini yule mzazi ni kama hana watoto. Ni spiritual warfare. A man who will not prosper in his lifetime, hatafanikiwa katika maisha yake yote. For none of his offspring will prosper. Hata watoto wake hawatafanikiwa. None will sit on the throne of David or rule anymore in Judah. Na hakuna atakaye kuwa mkuu. So there are voices. They can be written in the land. They can be written in the stars, in the moon, in the sun. That is why the Bible says the moon will not smite you by night, nor the sun by day. Because all the elements, they can keep the record depending on who has spoken. The earth can keep the record. The sun, the stars, the moon, they can keep the record. Especially when that which has been spoken has been spoken in a spiritual dimension. Yani ni mtu aliongea maneno akiwa ameamua huyu ninamlaani, hata yani haya maneno nayatuma yafanye kazi. So there are voices and we must fight with them. Some of those voices may come from very far. They were spoken by the people who spoke them. They are dead. Kama my grandmother nakumbuka alikuwa anakasirika, na kwa sababu ile shamba tuko naye ni yeye alikuwa ameacquire hiyo share za zamani. Unajua shamba zamani zilikuwa zinapatiwa na share. Akikasirika alikuwa anashika mchanga anasema, "Oh, mugunda ukariagwo nĩ thia. Hii shamba ni swara watakuwa wanakula, sio watu wanakuja kulima hapa ama wanalisha mifugo." That means the land will be deserted. Those are voices. Ukiweka ng'ombe zinakufa. Ukijaribu kufanya hii haiwezi kufaulu, kwa sababu there are voices ambazo ziliwachwa, na yule alikuwa ananena hakuwa anacheka, anaongea mpaka anashika nyungu, anasema ninavunja hii nyungu na nyinyi mtakwisha hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Those voices, they can cause premature death. They can fight destinies. If we don't break the limits of the voices that speak against our advancement, they can limit us. Hata unaweza kuta the land kwa sababu ilinenewa, unajaribu kufanya kitu ina reject kwa sababu kuna sauti. Unaingia kwa relationship inakataa. Mtu anasema nilisikia tu nikuache. Yaani mtu akiingia kwa relationship na wewe kuna force inamwambia toka haraka ama tuonane na wewe. Because there are voices that are speaking against your advancement. We must also deal with wicked boundaries in the realms of the spirit. There are wicked boundaries in the realms of the spirit, and they manifest physically. They are spiritual boundaries in the spirit, but they manifest physically. Wicked boundaries. Mipaka imechorwa. Unajaribu kupita, hiyo mipaka inasema hauwezi kupita. Imewekwa kwa masomo, imewekwa kwa ndoa. Hata wakati unasema nitafanya capacity building, sikuweza kusoma, wacha nirudi shule. Unasahau Ile ulikosa kusoma mwanzo, sio tu karo ilikosekana. There were wicked boundaries ambazo zinasema masomo hapa haitaendelea. Unasema sasa I'll build my capacity na huduma yangu itaendelea, lakini unasahau ya kwamba there are wicked boundaries ambazo zinasema kanisa hapa haitapita kiwango hiki, na ikijaribu kupita unakuta mambo yanafanyika, mtu amekufa, janga limetokea, divisions zimetokea, forces, attacks zinatokea either kwa wachungaji, kwa washirika, confusion, because they are wicked boundaries zinasema nani anajaribu kupita hapa hatapita. That is why unaona sehemu zingine ukienda kujenga nyumba, either ukufe, ufutwe kazi, nyumba isimame, mambo yafanyike. Kuna mtu mmoja nilikuwa na soma message yake tu, anasema, "Apostle, mimi nahitaji maombi kwa sababu I don't know what to do. I love the Lord. I preach the gospel. Kama sasa nimehubiri watu wameokoka, lakini nikimaliza kuhubiri naenda ninafanya dhambi. And I feel bad about it." Those are wicked boundaries. Zinasema unaenda wapi? Lazima tukuchafue. Lazima tukunajisi. Hautaenda huko unaenda. So wicked boundaries zinaweza kumanifest kwa njia ambazo zinakuingiza katika mambo maovu. Ndio ile bidii ulikuwa naye unazimwa. Sasa badala uwe na passion ya kuendelea, ni kwanza kumwambia Bwana, oh nisamehe Bwana, oh nihurumie Bwana. Ni kama mhubiri moja walikuwa wamechokozana na mume wake, mke wake nyumbani, na wakapigiana kelele mpaka akitoka wakakosana, na akaweka mama kofi na akasema wacha niende nikahubiri, ninarudi. Sasa wakati alienda kuhubiri, wakati alikuwa naomba kumalizia ibada, pepo ikasema, wewe hata nyamaza, umepiga bibi yako. Na yeye mhubiri anasema, ni wewe ulifanya nimpige, toka. Sasa aliona hii pepo sasa inafanya nipige bibi ndio ikuje inikalie hapa. So sometimes we need to, the Bible says a righteous man may fall. But even the seventh time lazima apick the broken piece and aseme no kinya ndiguthira, nimekataa kumalizwa. Hey, we silence the voices that has been speaking against our advancement in the mighty name of Jesus. Can you make that prayer for the second point in the mighty name of Jesus? The Bible says you shall refute every tongue that rises against you in judgment. Decree and declare that, Lord, every writing on the earth, in the sun, in the moon, in the stars, in the realms of the spirit, demonic writings spoken from demonic altars, released by wicked priesthood, released by jealous people, released by false brethren. I silence, I remove those demonic writings by the blood of Jesus that was shed, the blood that speaketh better things in the mighty name of Jesus. I use the blood to silence every voice, every voice, wachawi walionena, mababa walionena, waliokufa, walioongea, wakaacha laana, wakaacha maneno ya kutuzuilia, wakasema hatutaolewa, wakasema hatutatajirika. Hizo masauti zote pe pe shaka maganda heya rabakatama heya rabakatama heya rabakatama heya rabakatama. I silence wale waliotuonea wivu wakasema huyu hatapita hapa, hii biashara, hii career yake haitapita hapa. Hey, we rise against the voices that has been speaking against our advancement in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. The spirits of Balaam, maroho ya Balaamu ambayo huinua Madhabahu ili alaani watu wa Mungu. Demonic strategy ya Baraki ambayo huzuilia watu kwa maneno, tunakataa, tunanyamazisha. Hey, maneno yote ambayo hupigana na kuendelea kwetu, na kuendelea kwetu. Refute every tongue. Fight the words that fight you. David was a fighter, lakini alikuwa amesema wamenoa ndimi zao kama mikuki. Wale walionoa ndimi zao waachilie maneno wakumalize hata yale yaliyonenwa na vizazi vingine. Shera magandaba reka magandaba. I release myself from every spell. Let every spell. Reka maganda, reka maganda bashanda, reka maganda rima hata, reka maganda rima, reka maganda bashata, reka maganda rima, reka maganda rima, reka maganda bashata, reka maganda every casa, reka maganda ba, reka maganda ba, reka maganda, reka maganda. Arĩa maugire nĩ gwĩtĩa ũretĩa na biacara nĩ ĩgũthira, ũretĩa na ciana gũtirĩ handũ igũthiĩ. Reka maganda bashanda, reka maganda, ũretĩa na mũthuri mũciĩ ndũkũrũgama. Reka maganda, reka maganda. Fight the words that fight your destiny. Fight them, fight them now. Fight the words, fight the words. Release yourself, release yourself, release yourself. Rekabaganda baboshe, rekabaganda baboshe, rekabaganda baboshe, rekabaganda rababoshe, rekabaganda baboshe, rekabaganda baboshe, rekabaganda baboshe, rekabaganda baboshe, rekabaganda baboshe, rekabaganda. Sauti za kusema hautapata kazi, hautaolewa, hautaendelea. Sema Bwana, siku ya leo, every voice, every writing written against my advancement in the realms of the spirit, in the name of Jesus, I cancel those writings. I cancel those writings by the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus, there's the blood that speaketh better things. Hey, Shakabaganda. Let's pray the last prayer. This is the last prayer. Declare and declare. You know, the children of Israel or the Old Testament, they were fighting physical battles. And they would draw battle lines. Like when the army of Israel was fighting with the Philistines and Goliath was there, and the battle lines. They would say, send a man. We have our man. If you defeat us, the battle lines. So they are wicked spiritual boundaries ambazo unaambiwa come, jaribu kupita hapo, jaribu kupita kimasomo, jaribu kupita kibiashara, jaribu kupita kihuduma. They are wicked boundaries and they manifest. They are in the spirit, but they manifest. I've had testimonies in families, in cities. Watu wanasema ukijaribu kupita hapa kibiashara, ukijaribu kupita hapa kihuduma kwetu, ukijaribu kufanya hii, haiwezekani. Those are spiritual wicked boundaries and they can manifest physically. Can you rise and declare all the wicked boundaries in the mighty name of Jesus? I rise against you and I declare your limitation is broken in the mighty name of Jesus, because of the blood, because of the sacrifice that was offered in the cross of Calvary. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, arise and pray against those wicked spiritual boundaries in the mighty name of Jesus. They were in Jericho. They can be in a city. They can be in a family. Kelabaganda baboshe, rekabaganda baboshe, rekabaganda baboshe. Father, I rise against wicked boundaries in this city, in this nation, against the church, against your servant in the mighty name of Jesus. The wicked boundaries resisting the progress of the church, resisting the progress of your servants. I rise against those wicked boundaries in the name of Jesus. I destroy them by the blood of Jesus, by the power of the Holy Spirit. And I want to declare the church is moving. The church is moving, and the gates of hell shall not prevail. Shekamaganda, church is moving. Church, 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 we are moving. I rise against wicked boundaries. There will be mega churches. There will be international ministries. Ha, Shekamaganda, there will be genuine miracles, signs and wonders in the mighty name of Jesus. There will be wealthy, upright people, righteous men and women who are entrusted with covenant wealth in the mighty name of Jesus. Big companies owned by believers in the name of Jesus. I rise against wicked boundaries in the marketplace, in the marketplace, in politics, in the name of Jesus, in the name of Jesus. In all the mountains, in the mountain of media, Rekamaganda, wicked boundaries, in the mighty name of Jesus, limiting Christian media not to progress, in the mighty name of Jesus. Rekamaganda, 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 Rekamaganda ba, Rekamaganda ba, Rekamaganda. I rise, Shekamaganda, in the mountain of education, wicked boundaries, Rekamaganda, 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 mountain of faith and religion. I declare church is moving. Rekamaganda, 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 Rekamaganda. Give us Mark chapter 12. Mark 12:19. I have seen God breaking limits this year, even in this ministry. I'll be sharing with you areas I can tell you here, God has broken the limit. Here, God has broken the limit. So, I know we are going to pray. I just want to show you an example in the Bible of these wicked boundaries people try to cross, even in a family, and they are not able to cross. Teacher, they said, Moses wrote for us that if a man's brother dies and leaves a wife but no children, the man must marry the widow and have children for his brother. So now, there were 7 brothers. The first one married and died without leaving any children. The second one married the widow, but he also died, leaving no child. It was the same with the third. In fact, none of the 7 left any children. Last of all, the woman died too. These are the kind of wicked boundaries we are talking about. A whole family of 7 sons. Everyone who try to get into marriage, no children, and then they end up in premature death. Yaani kuna mipaka inasema hapa ukioa tunakumalizia na hautazaa. They are wicked boundaries and they manifest physically. And when we identify them, we need to deal with them. Bwana asifiwe sana. I want to pray for you as we come to the end of this service. And I just want to say, because we cannot pray enough in this service, I know the Spirit of God is moving. I want to pray in Jesus' name that God is going to give us grace. I receive the grace to break the limits. Every inner giant, every seed of limitation within me, you must be uprooted in Jesus' name. Every voice that has been speaking against my advancement, you must be silenced by the blood of Jesus. Every wicked boundary in the realms of the spirit, manifesting physically, you must be destroyed. Your yoke must be broken.
And I am moving forward in the name of Jesus to the peak of my destiny. Not by might, not by power, but by the power of the Holy Ghost.